E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Paula. Komenti za watu bado ni nyingi kweli kweli kwenye page yake ya Instagram, baada ya Paula bwana kuwa ameposti picha katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli, akiwa na mama yake, zingine picha huko peke yake, na kuja na kusema kwamba good girls want peace, love and what. So hapa anauliza kwamba mabinti wazuri wanahitaji amani, upendo na nini jamani? Watu wengi walikuwa wanasema pesa na nini. Kama huyu hapa anasema kwamba katoto kazuri leo, nimekuota wewe. Haya bwana, kwamba eti katoto kazuri leo amemuota Paula. Yakasa pia kwamba nakupenda sana we mrembo jamani, kwa sababu kwamba tumemaliza shule mwaka mmoja lakini umenizidi maisha. Huyu akaja akasema kwamba like mom like daughter. Yakasema kwamba mama Amara nakupenda sana, kwa sababu kwamba naona ndoa takatifu imeanza kunukia hadi mavazi yamebadilika, mashallah. Anasema mama Amara nakupenda sana. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba God and the dollars and the dollar bills. So huyu hapa anasema kwamba mwanamke mzuri anahitaji upendo, amani pamoja na Mungu na pesa. Huyu akasema pia kwamba kaa na joto hili, haya manguo labda upige picha then uvue. Huyu akaja akasema kwamba wewe ni mrembo sana, kwa sababu kwamba mane mwingine mane mwingine mane. Huyu akasema kwamba caring. Maanake hawa ni watu ambao wanajibu kuhusiana na swali ambalo ameliuliza Paula kwamba good girls want peace, love and what. Watu hapo wanasema mane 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 mane, kwa sababu kwamba the powerful beauty forever and always. Anasema look at her mom are still the same hot. Anasema kwamba if you hate them you just waste your time. Yakaja akasema dollar expensive baby, kwa sababu kwamba peace, love and the money. Anasema kwamba for all the good girls, kwa sababu kwamba love and the food, kwa sababu kwamba choma wa bongo. Yakasema kwamba umeweza Paula. Huyu akaja akasema joy and calm. Yakasema pia kwamba money period, kwa sababu kwamba ila Paula anatabasamu bwana, kwa sababu kwamba pretty Paula, kwa sababu kwamba mimi tabasamu lako tu da. Yakaja akasema kwamba needs money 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 care, mwingine money umependeza sana money baby money cash. Yakasema kwamba care, kwa sababu kwamba lakini sijapenda, kwa hiyo mtoto umemwachia Omari, si ndivyo? Yakasema kwamba a good man by her side. So huyu hapa anasema mtoto mzuri, binti mzuri anahitaji pesa, anahitaji amani, upendo pamoja na mwanaume mzuri au pembeni yake. Huyu akaja akasema kwamba bibi ya tajiri jamani. Huyu akaja akasema mane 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 mane, mwingine mane mwingine mane mwingine peace love and money. Kwa sababu kwamba Paula nimewahi mimi, kwa sababu kwamba mane mwingine care mwingine mane mwingine mane mwingine God, kwa sababu kwamba mtoto mwingine anakuja, kwa sababu kwamba dia mama, dia mama yangu, jiandae nikirudi tupige picha kama Kajala na Paula, nakupenda sana mama yangu. Kwa sababu kwamba tabasamu ndiyo kinga ya ngozi. Anasema good girl, Allah kupe umri inshallah. Kwa sababu kwamba mane, kwa sababu kwamba mtu na mdogo wake, kwa sababu kwamba amuendagi misibani nyie mekamilika eh? Wanawauliza kina Kajala waendagi msibani na Paula. Nakupenda sana dada Paula. Au akaja akasema need care money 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 baby, kwa sababu kwamba nipo busy kushangaa hizo dress, kwa sababu kwamba sasa hivi kwamba sasa ukivaa hivi siku zote unapungukiwa na nini kuliko kuvaa uchi, ila nakupenda sana Paula wangu, tambua hilo. Mungu akulinda na vita vibaya hapa duniani. Wewe na mtoto tu. Marioo hapana, huyo nyuma geuka na kuacha solemba. Mtoto ndo ndugu yako pamoja na mama yako. Huyu akaja akasema ukimya wako ndo silaha ya wanafiki. Huyu akaja akasema kwamba God and the man of course, kwa sababu kwamba good friend as Marioo did you. Anasema kwamba sie mashabiki wa Marioo, wewe ni shemeji yetu au vipi?
Yakasema kwamba Amara yuko wapi jamani? Kwa sababu kwamba kama unaikubali hii familia gonga like hapa. Mwingine akaja akasema and Jesus. Mwingine akaja akasema kwamba Paula my love. Kwa sababu kwamba love wako kwamba love wako akutokea wapi tena? Huyu akaja akasema pia kwamba needs money. Kwa sababu kwamba money. Akasema pia kwamba Ariana, what are you doing here? Huyu akaja akasema kwamba money. Watu so hapo unaweza kuona pesa ni nyingi kweli kweli. Kwa sababu kwamba and money au ndo nini? Anasema mimi naye mawazo yangu. Huyu akaja akasema money, mwingine money. Huyu akasema kwamba respect. Akasema kwamba mmefanana sana kucheka. Kwa sababu kwamba familia ya hovyo. Marioo anatuambia anajua anajuta kuijua hii familia walai. Katoto kazuri leo nimekaona, mashallah, Mungu akutunze. Mwambie mama mie ndio niliowapisha kwanja kukaa wao ikiwemo na Lamata na wapenda. Hapa na maana gani huyu? Yakasema pia kwamba mimi tabasamu la Paula tu basi, nawapenda wenyewe jamani. Mmejitenga na watu, mko peke yenu, mna maisha yenu. Yakaja akasema kwamba mane, yakasema kwamba God. So watu wanasema upendo, amani na Mungu. Wengine wanasema upendo, amani na pesa. Kwa sababu kwamba mane, yakasema kwamba mane, kwa sababu kwamba mke wa tajiri. Yakaja akasema care. So huyu hapa anasema ni upendo, amani na kujaliwa, kupitiwa, kukewa, kukewa, kupewa care. Yakasema kwamba ende mane, kwa sababu kwamba mane, mwingine mane, mwingine mane, huyu hapa mane, mane, Mama Amara, kwa sababu kwamba just wow. So huyu hapa akaja akasema happiness. So huyu hapa anasema kwamba kinachohitajika kwa binti mzuri ni upendo, amani na furaha. Huyu akaja akasema supportive family. Yasa kwamba mane, kwa sababu kwamba Mama Paulina. Yaani maisha yako kazi sana. Hamwezi amini Paula alikuwa demu wangu Savana.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.